Nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana sema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, maana utakufa, maana utakufa, wala utapona. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, maana utakufa, maana utakufa, wala utapona.
Hezekia akamwambia Bwana, kumbuka haya nakusihi, kumbuka nimekwenda mbele zako. Hezekia akamwambia Bwana, kumbuka haya nakusihi, kumbuka nimekwenda mbele zako. Kwa moyo mkamilifu na kwa kutenda yaliyo mema machoni pako, e Bwana, oh. E Bwana, nakusihi unisikie, e Bwana, usikie kilio changu, e Bwana, nakusihi unisikie, e Bwana, usikie kilio changu mimi, oh.
Bwana aliona machozi ya Hezekia, Bwana alisikia kilio cha Hezekia, akamwongezea miaka 15 ya kuishi, ya kuishi. Bwana aliona machozi ya Hezekia, Bwana alisikia kilio cha Hezekia, akamwongezea miaka 15 ya kuishi, ya kuishi. Oh, siku hizo
Mfalme Hezekia, mfalme wa Yuda, aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana sema hivi, siku hizo Mfalme Hezekia, mfalme wa Yuda, aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana sema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, maana utakufa, maana utakufa, wala utapona. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, maana utakufa, maana utakufa, wala utapona.
Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mapito yako. Bwana atakaporudi akukute uko tayari kwenda naye mbinguni yo.
Atakaporudi akukute uko tayari kwenda naye mbinguni.